Umoja wa Wazalishaji Sukari nchini TSPA umekanusha madai ya kuficha sukari kwa lengo la kupandisha bei na kujinufaisha wao wenyewe bila kujali maslahi ya Watanzania. Amebainisha hayo mwenyekiti wa wazalishaji sukari nchini Balozi Ami Mpungwe wakati akizungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya wazalishaji sukari nchini Jumatatu ya Julai mosi mwaka huu wa 2024 jijini Dar es Salaam. Hii ni Rindimo Media.
Hivyo Kagera na Mtibwa, the Safe Group ni wawekezaji, wafanyabiashara kabisa wanaojulikana, na makampuni yote haya proper corporate entities zimekuwa registered, zinatambulika na haziko kwenye biashara ya vocha wala nini, lakini ziko kwenye sukari. Nataka hilo kwanza lijulikane. La pili, hili swala la sukari limejitokeza muda mrefu sana, na sidhani kama hata mwandishi mmoja ametuhoji sisi, lakini sisi hatujasikika, lakini tumesemwa kwenye vyombo vya habari, tumesema kwenye vyombo vingine, na tumekuwa kimya, sio kwa sababu ya hofu au kuogopa au kuficha chochote, ni kwa staarabu tu, na kwamba tulidhani kulingana na hadhi yetu kama proper corporates na kampuni hasa na yana heshima zake, tulikuwa na mawasiliano na vyombo mbalimbali. Tumekuwa na mawasiliano na wizara yetu, hasa toka hii tulipoona kwamba kuna dalili, kwa sababu tunajua sukari sisi na tunajua dynamics zake. Nitawaambia ni baadaye huko tulikotoka. Lakini kwa msimu huu mamlaka ya hali ya hewa ilipotamka kwamba kutakuwa na mvua za El Nino, sisi kama wahusika tulianza mawasiliano na serikali kwamba hayo yanayosemwa na mamlaka ni kweli. Sisi tunaamini taasisi za serikali, lakini na sisi wenyewe tuna capacity zetu. Mimi MD wangu hapa, email ya kwanza ananiletea kila asubuhi ni utabiri wa hali ya hewa. Sisi wakulima tunakuwa tunaathirika. Kwa hiyo tulikuwa tunajua, lakini nitakuja huko, tulikuwa na mawasiliano na mamlaka kwamba jamani, hayo yanayosemwa na mamlaka ya hali ya hewa ni kweli. Kuanzia Disemba tutakuwa na matatizo. Kwa hiyo chonde chonde, naongea kwetu sasa, tuanze utaratibu wa kuagiza sukari ili tusifike huko. Na barua zipo, wanaotaka watazipata. Tumekuwa na mawasiliano sio mara moja, mara mbili, mara mbili tukakumbushia. Na kweli ilipofika Disemba tukaanza kuona dalili za kuyumba yumba kwenye soko. Mimi nakumbuka waziri aliwahi kunipigia, tukaanzia kaskazini kule. Kule tukawa tumeangalia wakati ule, tukajua bei ya sukari ya Kenya ni kubwa. Kwa hiyo kulikuwa na sukari ya Tanzania ikawa inakwenda Kenya, the forces of economic osmosis. Ikawa sukari yetu inapelekwa Kenya. Soko likaanza kuyumba. Lakini tulikuwa bado mpaka Disemba tujapewa vibali. Sisi binafsi kama Kilombero tukasema hapana, hii tusifuate uzembe huu ucheleweshaji. Sisi tuka divert meli ilikuwa inakwenda peleka sukari wapi, kutumia nguvu zetu, kwa sababu wakubwa kwenye, sioni haya kulisema hilo, wakubwa kwenye hiyo tasnia ya sukari. Tukaweza kuidivert sukari ilikuwa inakwenda sehemu nyingine, tukaileta hapa tani 4500 mwezi Januari. Tuligambo kwamba kibali kikija basi tutahalalisha ili mradi wa Tanzania wapate sukari, kusiwe na tatizo la sukari. Tuligambo. Wangeweza kusema nyinyi sukari nani amependa kibali, lakini baada ya kupewa vibali vilitolewa mwezi Januari tarehe ngapi? 7, 6, 4 mpaka 8. Lakini kuna wengine hao wanauza vocha mapema mapema. Hayo wenzangu watayasema, mimi sitaki kuingia huko. Tukagambo tena kuagiza, kulikuwa hamna sukari hapa jirani. Tukaagiza toka Brazil. Brazil ilitupa tabu kuipata kwa sababu kulikuwa hamna food grade meli. Sukari huitii kwenye meli yoyote ile. Ni bidhaa nyeti, na hutaki kuwaletea Watanzania sukari ambayo ubora wake na afya yake ni ya mashaka mashaka. Kwa hiyo kuna meli ambazo ni food grade zimekuwa mahususi kwa kubeba vyakula ili kutunza ubora wa chakula ili kisilete madhara. Kwa hiyo tukapata mwishoni mwa mwezi Januari. Hiyo ilikuwa baada ya kupata kibali. Kwa hiyo si kweli kwamba kampuni hizi zimekuwa irresponsible kwamba kiasi kwamba wamepewa vibali, hakuagiza, wameviuza. Ni uongo, na sisi tuna ushahidi. Lakini labda nirudi nyuma. Pamoja na hayo, hatukwenda kwa vyombo vya habari kwa sababu tunaijua hii tasnia ya sukari ina historia ndefu. Mimi nimehusika more than anybody here. Pengine imeyumba kwa muda mrefu sana na tunaifahamu. Kuna mwanasiasa mmoja, mzee wangu mmoja, aliwahi kuniambia hii mambo ya nchi yetu hii, kuna mambo mengi yanatokea tokea hapa. Anambia, bwana mdogo, haya mambo haya, ukiona vitoto vya simba vinacheza cheza porini usivivamie. Angalia kwanza baba yake yuko, baba yao yuko wapi, mama yao yuko wapi. Ukienda tu sasa hivi vitoto havina mwenyewe na nini, unaweza ukala. Kwa hiyo pia kwanza tulikuwa tunafuata taratibu, lakini pia tulikuwa tunataka kuelewa hii inakwendaje. Na kwa nini tulitaka kuelewa? Kwa sababu nyinyi mnajua, waandishi wa habari, kwa miaka mingi kumekuwa na vurugu vurugu kwenye tasnia hii. Na si kweli kwamba watu wanasema wameilinda kwa miaka 20, uongo.
Baada ya kutoa uzalishaji wa ndani. Kwa hiyo ili ujue tuna gap sugar ya kiasi gani, kwanza lazima ujue kuna uzalishaji wa kiasi gani. Na ndio maana tumekuwa tunawahakikishia kwamba huko tunakokwenda tuna hakika hakutokuwa na nakisi, kwa sababu sisi ndio wazalishaji. Kwa hiyo tunajua kile kiwango ambacho tunafanya nini, tunazalisha, la kwanza. Lakini la pili, kuna utaratibu wa kisheria ambao umewekwa wa kuestablish hiyo gap. Kwa hiyo wako wataalamu, it's not a magic number kwamba mtu anatoka tu out of blue akasema leo gap sugar ni tani 200,000 ama gap sugar ni tani 300,000. Sasa kwa sababu sisi sio tunaotangaza gap, ziko mamlaka ambazo tusingependa kuingilia mamlaka yao, ambao huwa wao ndio wanatangaza gap sugar, lakini based on principles, sio kitu tu ambacho mtu anasema. Hapana, kuna hesabu maalumu na zinajulikana. Uzalishaji wa ndani uko kiasi gani, mahitajio ya nchi yako kiasi gani, tunahitaji buffer stock kiasi gani, na hiyo buffer stock ni nini? Ni utaratibu ambao upo, wale ambao wako kwenye tasnia ya sukari kwa ndani kabisa wanaufahamu. Lakini niwahakikishie ni kwamba is not a magic number, sio namba ya ajabu na sio siri. Yaani wataalamu ambao wako kwenye tasnia ya sukari na sekta ya sukari wakijua uzalishaji wa ndani wanaweza wakafanya mahesabu na kujua gap sugar inapaswa kuwa ni kiasi gani. Lakini ningependa, ndio maana tu moja ya lengo letu kubwa ni kuwatoa wasiwasi kwamba kama gap sugar ndio imekuwa inatusababishia matatizo, going forward tunategemea kwamba gap sugar inaweza isiwepo kwa sababu uzalishaji wa ndani utakuwa unatosheleza. Kwa hiyo hatutokuwa na nakisi kama uzalishaji wa ndani utakuwa unatosheleza mahitaji yetu kama nchi. Nadhani hapo umenifahamu.
Hii sukari ya sasa hivi wanaoingiza ni kwa Wasiwasi kwamba viwanda vinaweza vikawa hivi, wanafahamika?
Tatizo ni kwamba hao wanaoingiza sukari sisi hatukushirikishwa. Sukari ambayo tunaifahamu ni ile ambayo sisi tulipewa vibali na amezungumza balozi, na tumeingiza tani 50,000. Hao wengine ni wafanya kuna utaratibu ambao umetumika. Sisi hatukuwa pati ya huo utaratibu. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunamjua mtu ambaye hatumjui. Lakini mamlaka na ambazo wamewapa wanawafahamu bila shaka. Lakini sisi kama wazalishaji hatuwafahamu.
Labda niongeze, ukifuatia ile sheria iliyofanyiwa amendment ya 2020 bado ilibaki kwamba wanaoagiza wamepaswa kuwa wenye viwanda.
Alipotafutwa kuzungumzia sakata hilo na moja ya chombo cha habari hapa nchini, msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba amesema ni vyema ingetafutwa wizara na sekta husika. Hii ni Rindimo Media.